Asante sana kwako wewe ambaye umeamua kufanya kitendo cha kiungwana cha kuhakikisha umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia uweze kupata taarifa zetu za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia unaigusa alama ya kengele ili na wewe pia uweze kuwa sehemu ya familia hii maridadi kabisa ya michezo pamoja na burudani ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye umetuma pia komenti yako, nikushukuru sana kwa sababu nitakuwa nasoma komenti za wadau mbalimbali ambazo wamezituma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha unaandika komenti yako na mimi moja kwa moja bila iana nitakuwa naisoma hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sana, nimekusogezea taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi. Sasa wamekwisha kufika pale Morocco, Rabat, tayari kwa ajili ya tuzo ambazo zinakwenda kutolewa usiku wa leo. Huku mchezaji wa klabu hiyo hapa namzungumzia Pape Ousmane Sakho akiwa ni miongoni mwa wadau ambao wameingia rasmi kabisa katika tuzo hizo, na kinachogombaniwa ama ambacho anakiwania Pape Ousmane Sakho ni goli bora, ambapo goli lake limeweza kuchaguliwa ili kuingia kwenye ushindani. Niko na habari hiyo na nitakusogezea kwa ukaribu zaidi mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini pia baadhi ya viongozi wa Simba wako pale na baadhi ya wachezaji wakubwa ambao wamekuwa wakicheza katika soka la Afrika lakini pia nje ya Afrika tayari wamekwisha kufika Rabat kwa ajili ya kuhakikisha wanashuhudia lakini pia wanashiriki katika tuzo hizo ambazo zinatolewa rasmi sasa zikiwa na categories tofauti tofauti. Karibu sana mtazamaji wa Zoomer Online TV. Leo mapema ilionekana Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi, akiwa amekwisha kutua pale Rabat, Morocco kwa ajili ya kuhakikisha anashuhudia zile tuzo ambazo zinakwenda kutolewa rasmi, na ikumbukwe kwamba Barbara Gonzalez alipata mwaliko rasmi wa kwenda kushiriki ama kwenda kutizama tuzo hizi, ingawa wengi wanafahamu kwamba huenda Barbara Gonzalez amefanya hivyo kutokana na kuchaguliwa kwa goli lile ambalo alilifunga Pape Ousmane Sakho, lakini haikuwa hivyo. Badala yake tayari bidada huyu alikwisha kupata mwaliko rasmi kutokea huko na akapaswa kwenda kwa ajili ya kuwakilisha, lakini pia alipaswa kwenda kwa ajili ya kwenda kushuhudia tuzo hizo, hata kama hakukuwa na mchezaji yeyote ambaye angechaguliwa kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na hao wachezaji ambao wanatokea mataifa makubwa, wanatokea sehemu mbalimbali, lakini pia waliwahi kuwa wachezaji wakubwa ambao waliheshimisha soka la Afrika, lakini pia waliheshimisha soka hapa duniani. Watakuwemo pia katika tuzo hizo ambazo zinatolewa usiku huu wa leo. Kwa hivyo ni nafasi kubwa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kusikika huko, kwa sababu hata kama Pape Ousmane Sakho hatafanikiwa kuweza kutoa tuzo hiyo, basi klabu yake itakuwa ikitajwa mara kadhaa pale ambapo zitakuwa zinatajwa zile categories, lakini pia pale ambapo watakuwa wanatajwa wale wachezaji ambao wameweza kuingia kwenye kuwania tuzo hizo. Hivyo Simba Sports Club itasikika ikitajwa mara kadhaa. Baadhi ya mastaa wa soka la Afrika lakini pia la dunia wamekwisha kutua pale Rabat tayari kwa ajili ya kuhakikisha wanashuhudia tuzo hizo, na miongoni mwao ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Cameroon. Hapa namzungumzia Samuel Etoo ambaye aling'ara sana katika soka la Afrika lakini pia katika soka la dunia, ambapo aliwahi pia kucheza katika klabu ya Real Madrid, alicheza pia Barcelona, lakini aliwahi kucheza pia Inter Milani, Chelsea, Everton na klabu nyingine nyingi duniani. Lakini pia aliwahi kucheza katika klabu, aliwahi kucheza pia katika timu ya taifa ya Cameroon. Hapa ni namzungumzia Samuel Etoo, tayari amekwisha kutua kuweza kushuhudia moja kwa moja tuzo hizo ama ugawaji wa tuzo hizo. Lakini mwingine ambaye ameweza kutua tayari kwa ajili ya kushuhudia tuzo hizo, hapa namzungumzia Sadio Mane ambaye amekwisha kutua sasa rasmi kwa ajili ya kuhakikisha anatizama ama anashuhudia live tuzo hizo ambazo zinatolewa. Ikumbukwe pia Sadio Mane alishawahi kuchezea klabu kubwa ikiwemo Bayern Munich, lakini pia aliwahi kuchezea Liverpool pamoja na nyingine nyingi ambazo aliwahi kuchezea, lakini kwa sasa anachezea Bayern Munich. Lakini star mwingine ambaye tayari amekwisha kutua Rabat Morocco kwa ajili ya kushuhudia moja kwa moja utoaji wa tuzo hizo, hapa namzungumzia Emmanuel Adebayor ambaye tayari na mwenyewe amekwisha kutua katika viunga hivyo vya Morocco kwa ajili ya kushuhudia live utoaji wa tuzo ambao unakwenda kufanyika usiku wa leo. Ikumbukwe Emmanuel Adebayor alishachezea timu kubwa pia ikiwemo Manchester City, Real Madrid, Tottenham, lakini pia alishawahi kuchezea Olympia pamoja na klabu nyingine nyingi ambazo amewahi kupita katika hatua nzima ama katika shughuli yake hiyo ya kimichezo. Sasa hawa mastaa wamekwisha kufika na moja kwa moja wataungana na wenzao ama mastaa wenzao akiwemo Pape Ousmane Sakho, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo huyu CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Barbara Gonzalez, kwa sababu na yeye tayari amekwisha kutua pale Rabat kwa ajili ya kushuhudia tuzo hizi moja kwa moja zikiweza kutolewa. Kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakwenda kuiheshimisha soka, kuheshimisha pia ligi ya Tanzania, kwa kuwa kwa sasa imeonekana kuwa ni mara ya kwanza mchezaji kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi akishiriki tuzo hizi ambazo zinatolewa na Kafu, lakini pia imeonekana ni goli lililokuwa bora zaidi na imekuwa bora kwa Kafu, lakini pia kwa wadau mbalimbali wamekuwa wakilizungumzia mara kwa mara, huku wakilifananisha na baadhi ya magoli ya wachezaji wengine ambayo yalishawahi kufungwa kwa staili ambayo aliweza kufunga Pape Ousmane Sakho. Ni nafasi nzuri kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuendelea kung'ara kwa kuwa itatajwa na vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia wadau mbalimbali wa soka nchini Morocco watakuwa wakilizungumzia swala zima la tuzo hizo, huku wakijumuisha ama wakizungumzia pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikushukuru ambaye umetuma komenti yako, na moja kwa moja basi naomba nisome komenti yako kama vile ambavyo umeweza kuituma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa Sanjaro Moses, anasema Peter Banda abaki. Haya, anazungumzia ishu nzima ya huenda Peter Banda akatolewa kwa mkopo ama akauzwa. Haya, huyu anaitwa, amerudia tena Sanjara Moses, anasema ninaomba Banda abaki, wazee waondoke. Haya, ameweza kuzungumza hivyo. Huyu anaitwa Hussein Faki anasema wewe sio Kagere kuondoka hapo, aondoke Mugalu, Kagere abaki. Ameweza kuzungumzia ishu nzima ya inayomhusisha Meddie Kagere na ile ishu ya kwamba huenda akaondoka ama akaachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi rasmi. Huyu anaitwa Justini Mulima anasema mbakize Kagere na mulete Bobos ni wa muhimu. Haya, asante sana Justini, wasalimie hapo ulipo. Huyu anaitwa Muhammad Jaizan anasema Zoomer Online, hakika mna habari za uhakika. Big up bro, na mimi nakwambia big up tu. Hawasalimie sana Muhammad hapo ulipo, endelea kufuatilia Zoomer Online TV, lakini hakikisha pia unaweka komenti yako, usiache, weka komenti na sisi moja kwa moja tutakuwa tunazisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo ili na wewe uweze kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapofika. Nikushukuru sana wewe ambaye umetuma komenti yako na nimeisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa tu nikutakie utazamaji mwema. Kwa wale wana Simba basi nikutakie tu kusubiri kuona kile ambacho kitatokea pale Rabat Morocco, kama Pape Ousmane Sakho atachukua tuzo hiyo au itakwenda kwa mwingine. Na hongereni sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa nikutakie kila laheri.